Yes, ni Kennedy Musonda akiwa na mwamba Clatous Chota Chama katika kambi ya pre-season ya Yanga hapa kwa Madiba South Africa. Ifahamike ya kwamba tunavyozungumzia Clatous Chota Chama, tunamzungumzia mmoja kati ya wachezaji ambao wamethibitisha ubora wao katika kulisakata kabumbu nchini Tanzania. Amefanya makubwa akiwa na Simba Sports Club. Na this time around ana dream kwa kufanya makubwa akiwa na Young Africans Sports Club. Tunamzungumza mmoja kati ya wachezaji ambao wana kaliba ya kipekee kweli kweli katika kulisakata kabumbu, na tunavyozungumzia hivi sasa tunamzungumzia Kennedy Musonda ambaye of course amejiunga na kambi ya Young Africans na pengine kila kitu kitakuwa vizuri, kila kitu kitakwenda vizuri kabisa kuhakikisha Young Africans inatoa kombe la klabu bingwa barani Afrika, moja kati ya target zao ambazo wamejiwekea msimu huu wa 2024 2025. Naam, ingawa kuna changamoto kubwa sana ndani ya kikosi hicho juu ya uwepo wa of course defensive midfielders, tunafahamu juu ya usajili wa wachezaji ambao tayari wamekwisha mwaga saini zao, namzungumzia si mwingine ni Duke Abuya, lakini yuko pia Khalid Aucho, ingawa of course pengine kunahitajika pia na support kubwa ya kupata kiungo mwingine mkabaji ambaye atakwenda kufanya kazi kwenda kusaidiana na Mudathir Yahya Abbas. Huyu ni Dr. Khalid Aucho the Tank kama ambavyo unamuona hapo akiwa na Young Africans. Naam, na of course ni maandalizi kuelekea msimu ujao. Moja kati ya kitu ambacho pengine Young Africans wanakihitaji ni kuhakikisha timu yao inafanya vizuri, of course ina reach the targets ambazo walikuwa nazo, na of course targets mojawapo ya Young Africans katika michuano ya kimataifa basi ni kutinga hatua ya finali katika michuano hiyo. Ifahamike ya kwamba Simba Sports Club katika utawala wao wa soka la Tanzania wamewahi kutinga robo finali mara tano hadi kufikia hivi sasa, na this time around Young Africans wanahitaji kuvunja mwiko huo, wanahitaji kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba kabisa na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kitofauti sana. Licha ya kwamba Young Africans wana kikosi bora na kikosi imara, lakini chochote kinaweza kutokea, kwa maana ya kwamba pengine kuna uwezekano pia mkubwa tu wa Young Africans isifike pengine hata hatua ya robo finali.